Tulipata wito wa moto katika kiwanda cha Mamujee Product ambacho kipo mjini Tanga. Kuu ya zamu ilifika eneo la tukio kwa wakati na kufika na kukuta moto unawaka. Walipambana na moto huo, lakini baada ya muda maji yalikwisha. Kwa bahati mbaya, mifumo ya emergency katika kiwanda hiki ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Baada ya kwenda kuchukua maji na kurudi, tulikuta moto umezidi. Tulipambana na moto huo kwa usiku kucha kwa kushirikiana na wenzetu wa Fire Bandari, Fire na GBP. Hao ni wenzetu waliotusaidia fire tender zao, lakini bila mafanikio. Tunachoshukuru Mungu, mpaka kumekucha tumeweza kucontain moto usiweze kuhama na kusababisha madhara zaidi, na mpaka sasa tunaendelea kudhibiti, haujaleta madhara zaidi ya kile kilichokuwa kinaungua tangu jana, isipokuwa material inayowaka ni wax, kwa hivyo ina usumbufu katika kuzima. Tumeshatumia foam compound zaidi ya dumu 40, maji tumetumia zaidi ya lita 500,000, lakini moto bado unawaka. So far tumeudhibiti kwa sababu haujakwenda nje ya jengo lilokuwa linawaka tangu jana, na kama mnavyoweza kuona moto umepungua na tunaendelea kupambana nao. Rai kwa wananchi na wamiliki wa viwanda ni wafuate maelekezo wanayopewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakati wa ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto. Kama tunavyojua, jukumu la msingi la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa maisha na mali. Ndio kitendo tunachokifanya hapa, tunaokoa mali, lakini pia tuna majukumu mengine ikiwemo ni kutoa elimu. Wakati tunakuja kukagua na kutoa elimu, huwa tunatoa ushauri wa nini cha kufanya kulingana na eneo husika. Kwa hivyo kama hawa tuliwahi kuwashauri nini vya kufanya na nini vya kufanya. Kwa bahati mbaya pampu yao ya emergency ilifeli na ndio maana imesababisha madhara makubwa kiasi hiki. Nitoe wito kwa wenye viwanda wengine mkoani Tanga, tunapotoa maelekezo wakati wa ukaguzi yafanyiwe kazi haraka iwezekanavyo ili kuepuka madhara kama haya.